Wife. Bite.
Aka.
Aka sasa unataka ka. Huyu mwanamke nimekuletea majuga haya. Si speedies. Vinono hivi hapa.
Jamani baby, kweli mimi nile miguu jamani, kweli.
Hey, huyu. Sasa wewe ule miguu hujawahi na maana mpaka umri huu.
Mimi sijawahi kula kabisa miguu hata nyumbani, mimi sijawahi kabisa kula mimi hivi hivi jamani.
Basi nyumbani kwenu walikuwa wanatapanya mali, ina maana walikuwa wanatupa.
Afu jamani ndo chakula gani hiki jamani mume wangu?
Anataka tena.
Mahindi sijui jamani kweli.
Huyu jamani, anataka tena nianze kumfafanulia chakula gani? Si rock food with a lot of vitamin. Jamani, hizi ni speed hii. Hii ndio imembeba kuku ambaye anakuchanganya akilini. Hii ndio imembeba kuku. Tunakula foundation. Haya hivi.
Mbona mimi
Haya ajaribu aka kasungu nini aka kana kubeba mkia wa nyuma.
Jamani, hiyo hapana.
Sika kisungu nini aka?
Hapana.
Hey.
Hii ndio kile kidude cha nyuma cha kuku jamani.
Sasa wewe umekiona kiko bado kibichi. Si kimeiva kina mafuta nini?
Mimi hiyo siri kwa kweli mwanangu.
Basi acha mimi nipate vinono.
Mimi hapana.
Kwa hiyo jaribu kamfupa aka jinyagalusi yani kukamlia limao.
Aka.
Haya basi kule utamaduni.
Angalau hata utamaduni.
Mahindi.
Utamaduni sawa.
Mahindi hayo ule.
Mahindi yaka saizi jamani.
Hey, yani bite. Ndio ina miezi miwili umeanza kuchagua vyakula. Mbona
Mahindi inanoga mfano kama mvua ikinyesha, afu labda jioni jioni.
Bite nilikwambia. Bite nilikwambia hapa nyumbani kwangu labda tu utake vitu complicated, lakini kuhusu vitendea kazi vya kuku, ng'ombe, ndo maana juzi sikuleta supu ya mkia.
Lakini mbona haukuniambia kwamba hivi vitu kwenye ndoa vitakuwepo?
Hey, hadi nikwambie ni pai mimi nimeviona nyumbani nikajua unaelewa, kumbe ni kwenu mnafichwa, ni siri, ina maana wanafanya.
Uliniambia hivi vitu kweli?
Hadi nikupe taarifa kuhusu ulaji wa miguu.
Mimi nyumbani sijai kupewaga hizi.
Mzee wangu nani, baba mkwe alikuwa anakuficha. Ndo hapa nilikwambia kwenye hii ndoo utaona mengi.
Hapana jamani, mbona jamani hizi jamani kweli?
Jinyagalusie. Si kisungu nini hiki?
Haka.
Ni kisungu nani kinachobeba mkia? Ngoja nikinyagalusie. Na waifu, bite.
Be.
Leta chombo mama, mambepe Mungu ametushushia mana.
Aha. Kaleta.
Hivyo kaongeze dishi mama, kaongeze dishi. Hey, tena ya leo maneno.
Kwa nyingine tena.
Lete dishi, dishi kinatia kisado kidogo.
Na kingine wapo we. Kumbe ndo hao walikuwa wanasema.
Ndo mambepe haya niliyokuwa nakwambia jana, mambepe ulioua jana ndio haya.
Kwa zinaliwa hizi.
Hey, unauliza tena bite, nyanya za nini humo ndani? Nakwambia unipikie na wali mwe jamani, bibi, usiwaite wapo, usiseme wapo, ni nyama bite, sema ziko nyingi.
Wapo wengi.
Unapoita wapo wanakuwa kama ni watu.
Jamani. Kwa leo tunakula hivi.
Hey, nakulisha. Nilikwambia kwenye hii ndoa utaona mengi ambayo hujawahi kuona kwa macho. Mambepe yote haya Bwana ameshusha mana.
Ila watakuwa wanateleza teleza mdomoni mwangu kweli.
Sasa wewe utakuwa unawaacha mdomoni ajua anateleza.
Serious.
Sina meza na wewe bite bwana. Na hiki chombo kabadilishe hao.
Wapo wengi.
Kabadilete kikinga hivi, unainua hivi kibakuli zinaangukia zenyewe. Si hivi bite.
Wapo wengi.
Aifu. Nimekuambia nataka kuona moto hapa sebuleni. Si unaona hisi inaponipiga hiyo?
Nataka kuona moto.
Sasa unauliza mara mbili tena mama. Ningekuwa nataka kuona nani si ningekwambia. Haya kama mama, baridi mwe jamani.
Okay.
Jamani.
Ungesema mume wangu kama tu nataka kuona moto. Kumbe swala ni moto tu. Yeah. Hii hapo mume wangu.
Wife, hebu samahani kwanza bite. Mbona nilivyokuuliza kuhusu elimu ulisema umemaliza elimu ya juu?
Ufanyaje tena?
Bite, nimesema nataka kuona moto. Unaweka kwenye video. Moto hapa si baridi hizi, baridi zinapuliza unasema hapa.
Umesema unataka kuona moto, nikajua kwamba unataka kuangalia moto.
Sasa mimi nimetamka neno kuangalia bite.
Unataka kuona moto.
Haya mama, kuendelea kunionyesha moto na.
Nachoka, nachoka baba yenu.